Na tukizamia katika masuala ya afya, serikali imethibitisha kuwepo kwa utata katika mpito wa bima ya afya ya NHIF hadi ya SHA siku chache tu baada ya uzinduzi rasmi wa mradi huo uliozua gumzo kote nchini. Licha ya hayo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesisitiza umuhimu wa kujisajili na bima hiyo mpya.
Serikali ya kitaifa imewataka wananchi kutembelea vituo vya kiafya vya level 2 na level 3 kote nchini kwa matibabu ya bila malipo licha ya utata unaokumba bima mpya ya afya ya SHA siku chache tu baada ya kuzinduliwa kwake. Haya yanajiri baada ya visa vya wagonjwa waliobeba kadi zao za NHIF kunyimwa matibabu katika zahanati za serikali kuripotiwa sehemu tofauti nchini, usimamizi wa hospitali ukiwataka wagonjwa kulipia gharama zao za matibabu.
Jambo la maana ni kwamba kutoka pale mashinani, that is level 1, level 2 and level 3, kusema katika dispensary na katika health center, ni ya kwamba pale haulipishwi chochote, kama vile mheshimiwa amenena na akasema ni kwamba kazi yako hapo tu ni kuregister. Ukishaingia katika registration, wewe ukiingia katika health center, ukiingia katika dispensary, system ionyeshe ya kwamba wewe umekuwa registered, basi utapata hiyo bure. Na niseme ya kwamba tumekuwa kama vile amenena ya kwamba we have teething problems ambayo ni kawaida kwa kila mwana ambaye amezaliwa.
Akizungumza huko Kirinyaga, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alipigia debe mradi wa SHA akisema utawasaidia Wakenya wanaotafuta tiba ya magonjwa sugu kama saratani na wale wanaosafiri ughaibuni kwa matibabu, kwani SHA itagharamia matibabu yao kwa hadi shilingi 500,000.
Je, wewe asanteni. Uko na shida ya transition kati ya NHIF na SHA. Kwa hivyo kutakuwa na shida kidogo tu, lakini itasawazishwa kwa sababu tumebadilika tu mara moja, na ujue tulikuwa tunasonga mbele, mara inasemekana tumeenda kotini. Mheshimiwa Rais tarehe 19 Novemba mwaka uliopita ndiye alizindua mpango huu wote wa SHA pale State House, na tulikuweko, na hata hiyo siku ni ile ambaye aliniambia Mwaura, sasa nenda fanya kazi officially. Lakini tulikuwa tunataka kuanza tarehe 1 Machi. Ilifanyika nini ndugu zangu? Immediately watu wakakimbia kotini, tukaingia mambo ya mizozo ya madaktari, tukasumbuana huku sana sana, mwishowe ni ma clinical officers, intern doctors.
Mwaura aliongeza kuwa mradi huu pia utawafaidi pakubwa kina mama wajawazito ambao watalipiwa gharama zote za kujifungua kwa njia yoyote ile pasi na kuwasahau walemavu.
Huru wakazi wa Kirinyaga kwa jumla, kwa sababu mgeni wetu wa heshima wanaendelea kujisajili kwa miradi wa SHA na machiefs wetu, assistant chiefs wetu, deputy county commissioners, assistant county commissioners wanatembea kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba ili waweze kuelimisha watu na uweze kumwambia watu jinsi ya kuweza kujisajili. Na tuna monitor kila jioni, kila asubuhi, na tunaweza kusema taarifa ya kwamba wananchi wako positive na wanaendelea kujisajili, kujiregister kwa miradi ya social health kwa SHA. Hapo affordable housing program kama vile
Sam Mitiaki, runinga ya KU.